Kuliwa neno linakuja. Ni zaidi ya vile nionavyo. Mimi anaweza. Mimi hatuna budi kumshukuru Mungu wa mwanzilishi. Anaweza kutenda. Anaweza. Anaweza. Shukuru mama. Anaweza kutenda. Anaweza. Hakuna linalomshinda huyu Yesu. Anaweza yote. Mimi anaweza kutenda nionavyo. Hakuna lililo gumu kwake. Mimi anaweza kutenda. Anaweza. Anaweza. Mimi anaweza kutenda. Anaweza kutenda. Anaweza. Mimi anaweza kutenda. Anaweza kutenda. Hakuna limshindalo. Asante Yesu. Anaweza. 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 Mimi anaweza kutenda. Wacha tuseme asante kwa Mungu wa mwanzilishi. Asante kwa uzima na amani. Asante kwa furaha yako. Asante kwa ulinzi wako Mungu wa mama mwanzilishi. Asante kwa faraja zako e Mungu mkuu. Hakika umetupenda, umejali maisha yetu Baba. Umelinda Mungu wa mwanzilishi kazi zetu. Umelinda maisha yetu mfalme mwema. Asante Baba kwa kuwa hakika umeonekana. Kwa kuwa Baba umeona ni vyema siku ya leo tukaweze kuiona. Asante Mungu mkuu, asante Mungu wa mwanzilishi. Sema asante kwa Mungu wa mwanzilishi kwa uwezo wake. Asante hata kwa neema yake na rehema zake. Asante kwa kuwa hakika yeye ni mwema. Anazidi kuwa mwema katika maisha mwetu. Amejali maisha yetu. Ametuhurumia. Ametuenemia.
Zaidi ya vile
Yeye ni zaidi ya yote tunahitaji, yeye anatenda.
Bwana anaweza kutenda, zaidi ya vile
Asante Yesu. Asante Baba, sina la kukurejeshia, sina la kusema ila kusema asante Baba.
zaidi ya vile
Asante na kuinua Baba na kutukuza.
Bwana anaweza
Naregesha sifa na utukufu kwako, maana unastahili Baba.
zaidi ya vile Bwana anaweza
Asante Mungu wa mwanzilishi.
Umepitia shida
Asante kwa utukufu wako Baba.
na
Asante maana umetukuka. Asante maana umejali maisha yetu. Asante kwa neno lako Baba jioni ya leo. Asante Baba kwa kumsimamisha tena mtumishi wako. Asante kwa kuenenda kumtumia vyema Yesu mwana wa Mungu.
zaidi,
Asante kwa kumtawala na kumtakasa. Asante kwa hekima na maarifa.
zaidi ya vile nionavyo.
Asante Yesu. Asante Baba.
Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile nionavyo.
Unaweza kutenda mengi. Asante. Ni zaidi.
Baba,
Ni zaidi. Zaidi ya uzima ulionao. Anaweza kukupa. Oh, zaidi.
Wengine wanakata tamaa hata kuasi, kupotea mijini, kuenda mabayani, maana hawana wazazi wa kuwapa maneno ya utumaini.
Some children are despairing and even rebelling and getting lost from home and going to evil because no parent gives them hope.
Huna kitu, ameomba kitu, unamjibujibu la tumaini.
You have nothing with you. He's requesting for something. You answer with hope in.
Maana mwana kwa baba wewe ndiwe mwisho,
Because normally a child depends on the parents.
na mwana kwa mama yake wewe ndiwe mwisho.
And a child really depends from the mother.
Unapomwambia sasa, wanaambia mimi nifanyeje?
Once you tell them you are asking me, what should I do next?
Nikufanyeje sasa?
What should I do for you?
Basi yeye amefika mwisho sasa.
Now he has got to the end.
Dunia hii anaona nitaenda kwa nani tena?
Now he feels, where else will I go in this world?
Kama baba amenisukuma hivyo, kama mama amenisukuma hivyo, basi utaona yeye anaamua kwenda kokote kule.
If my father's kicked me away this way, if my mother's kicked me away this way, so he'll decide to go any direction.
Watoto wengine duniani wanapotea maana wana wazazi wasio na maneno
Some children are missing in this world because they have the parents who don't have the words
yaliyo ya neema ya kuwafaa,
that have the grace to edify them.
majibu yasiyowatia tumaini, majibu yasiyowapa kuona maisha kesho inawezekana.
Answers that don't give them hope. Response that don't make them feel it's possible tomorrow.
Hata kama leo hakuna kitu, lakini una maneno ya kumpa mwana
Even if today we have nothing with us, but you have the words to share to your child, feeling tomorrow, there's hope.
kuona kesho kuna tumaini, kuona kesho kuna tumaini.
Feeling there's hope tomorrow.
Maana wewe mzazi kwa mwana ni mwisho,
Because for you as a parent to a child, that is the ultimate.
lakini majibu yako
Now your answers, check them.
mume kwa mke, wewe ni mwisho.
The husband to your wife, you are the ultimate.
Majibu yako huna kitu, lakini majibu ya kumtia tumaini.
Your answers back. You have nothing, but your answers are full of hope in.
Ni kweli umedai hiki na hiki, lakini saa hii nafasi hamna.
It's truly you're demanding and requesting for this and this. But right now, I don't have the capacity.
Nafasi ikipatikana utapata.
Once I get that capacity with me, I'll provide for you.
Umempa tumaini, umempa tumaini, nitapata nafasi ikipatikana, mlango ukifanyikana.
You've given her hope. You've given her hope. You'll get it. Once I have that space, I'll give it unto you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho utaona Mungu amefanya njia.
Tomorrow you'll see God making a way out.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho utaona Mungu amefanya njia,
Tomorrow you'll see God making a way out.
na unajibu hivyo kutoka moyoni, maana unapenda huyo.
And you answer that way from the bottom of your heart.
Ndio tuko hapa, maana tulipendwa
That's why we are here, because we were loved
na baba mwanzilishi na mama mwanzilishi
by our founder father and our founder mother and the men of God.
na watu wa Mungu. Imebaki jukumu letu sisi nasi sasa tena
Now it's upon us now to love, loving one another.
kupendana.